Historia zimeandikwa nyingi juu ya historia ya redio, wengine wakiangazia historia ya redio duniani, wengine Tanzania wakiwarejea wakongwe wa miaka 1960 na kuwanasibu, yani kuwapongeza katika sehemu ya kile ambacho walikuwa wanakifanya. Wengine wamebishana juu ya redio ya kwanza ya FM ni ipi Tanzania, tukapata kusikia pia mambo ya mwaka 1990. Wengine wameagiza au wameangazia utofauti kati wa AM, FM pamoja na SW, lakini pia tukapata kufahamu mambo ya wavu na masafa. Ila mimi leo na UNESCO pamoja na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ndugu Antonio Guterres tunaimulika juu ya dhima ya redio, ambapo mwaka huu hapa 2020, of course ujumbe wa majadiliano, uvumilivu na amani kutokea kwa Antonio Guterres ulikuwa unasema redio ni chombo chenye nguvu kubwa sana katika jamii, na kila tarehe 13 mwezi Februari kila mwaka ni siku muhimu kwa fani ya redio duniani, au sio? So karibu sana kwenye YouTube kama ni mara yako ya kwanza unapita, na kukumbusha kusubscribe ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao watapata madini ya kutosha. Yes, katikati ya wiki mwishoni mwa mwezi wa tatu, by the way, tumeshuhudia uzinduzi mkubwa wa show mpya ya The Switch kutokea Wasafi FM 88.9. Tumeshuhudia bingwa wa interview the MVP himself Lil Ommy, na pamoja na kushinda na kutengeneza mishindi yote akadondoka pande za Wasafi FM baada ya muda kuweza kusign out kupitia Times FM Dar es Salaam. Tumemshuhudia pia malikia wa show za mchana Ami Girls tayari naye yupo ndani ya chama la wana Wasafi FM pale Dar es Salaam. So wote hao wanaunganisha kwenye The Switch wakihakikisha info zote za burudani zinakufikia kwenye kiwango kikubwa zaidi. Lakini kama haitoshi, fundi hatari wa taarifa za burudani na stori za Kinyamwezi kizazi kabisa, Raymond Mshana aka Ray Mshana the Young King tayari pia naye amekuwa ni miongoni mwa wana ambao wamepewa verify, yani ile chapauza ya kudondoka kitaa cha Bongo Dar es Salaam kwenye area code ya 255 all the way kutokea 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam. Pasina shaka uzinduzi ulifana sana, uzinduzi ulikuwa ni wa kizazi sana, na inatajwa kuwa ni miongoni mwa show ambazo zilipewa hadhi kubwa sana katika uzinduzi na introduction ya watangazaji wake ndani ya Wasafi Media, ukiondoa utambulisho wa Maulidi Kitenge, Yusuf Mkule, Mwanaidi Suleiman, Edo Kumwembe, Ahmed Abdallah ambao walikuwa wameenda kutambulishwa kwenye show ya burudani ya masuala ya michezo na burudani. By the way, ilikuwa ni utambulisho mkubwa sana kutokea Wasafi Media, na huu unatajwa kuwa ni utambulisho mwingine mkubwa sana kutokea ndani ya Wasafi Media. Mapokeo yamekuwa ni makubwa sana na no doubt moja kati ya vitu ambavyo watu wanavinjoy ni ujio wa show mpya The Switch, ambayo inatajwa pengine huenda ikawa ni miongoni mwa show ambazo zinatizamwa kwa jicho la kitofauti zaidi kutokana na uwepo wa mtu kama Lil Ommy, the king of interviews kutokea area code ya Bongo Tanzania. Sidhani kama kuna mtu ambaye ana doubt kuhusiana na uwezo wa Lil Ommy hasa katika eneo la yeye kuweza kufanya masuala ya interview and stuff. Kwa hiyo no doubt watu wameenda mbali zaidi na kufikia hadi hatua ya kuweza kuilinganisha show ya The Switch kama huenda ikawa ni sehemu ya kuja kuwa mpinzani mkubwa sana wa show ya Double XL ambayo inaongozwa na Twanga la Twiz B12 B Dozen kutokea Double XL Clouds FM, kutokana pengine na thamani ya aina ya watangazaji wenyewe ambao imepata ithibati ya kuingia ndani ya Wasafi FM. Hapa namzungumzia Lil Ommy, Amigel, Ray Mshana, of course wote hawa wawili wao walikuwa wakitokea pale Times FM 100.5 Dar es Salaam. Sasa of course ukiachana na hii show mpya ya The Switch, kulikuwepo na show ya Block 89 ambayo ilikuwa inaendeshwa na JONIJOO, Amcalypso pamoja na This is Aria na mtu Imara. Of course hao ni watu ambao walikuwa wanatengeneza thamani kubwa sana kuweza kuidrill show ya Block 89 kutokea Wasafi FM. Tangu utambulisho wa show mpya ya The Switch ambayo inaongozwa na Mnyamwezi Lil Ommy, show ya Block 89 imekuwa hidden kupitia Wasafi FM Dar es Salaam, na sababu ambayo inazungumzwa kuwa haijawekwa wazi, licha ya kuwa wataalamu wa mambo tumefanya utafiti na kuweza kugundua nini hasa ambacho kinaweza kuwa kisababishi kikuu cha show ya Block 89 kutokwenda hewani kwa takribani siku kama 3-4 hivi kutokea 88.9 Wasafi FM. By the way, hiki ni kipindi ambacho kinaanza majira ya saa 2 usiku mpaka saa 5 za usiku, kikiongozwa na mshikaji wetu wa kuitwa JONIJOO. Sasa story behind zinaeleza kuwa hakuna maelewano mazuri kwenye kiwango fulani hivi katika masuala ya ushindani. Kwa presenter kiongozi kwenye kipindi hicho, kwa maana JONIJOO, inaonekana kama jamaa hakupendezwa na namna ambavyo yeye aliweza kutambulishwa kama sehemu ya watangazaji mastaa kupitia 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam, tofauti na watangazaji wengine wote ambao wameweza kutambulishwa katika level ya kistar zaidi. Hapo namzungumzia Lil Ommy na timu yake, Maulid Kitenge na timu yake, lakini JONIJOO inaonekana kama hakutambulishwa kwenye kiwango fulani sana ukilinganisha na mazingira wengine ambao wametambulishwa. So unajua binadamu tumekuwa tuna tamaa. Sometimes kila mmoja amekuwa anakaa anaweka halmashauri yake ya kichwa na anafikiria usahihi wa kila ambacho anakifikiria, si ndio? Sasa inaelezwa kuwa JONIJOO ni miongoni mwa washikaji ambao walionekana kama kukunja hivi katika namna moja ama nyingine the situation ya presenters wengine wakubwa ambavyo waliweza kutambulishwa wakati wameingia kupitia kituo cha Wasafi FM Dar es Salaam. Ikafikia hadi hatua mshikaji akataka kutikisa kiberiti is like kuzingua kuweza kuondoka ndani ya Radio Wasafi FM, na inatajwa kuwa ni sababu hiyo, yani anasema kwamba hadhi ambayo yeye pengine alipewa kwa mujibu wa taarifa za ndani zaidi kutokea Wasafi Media kwamba hakupendezwa na kitendo cha wengine namna ambavyo wao wameweza kutambulishwa katika thamani kubwa zaidi, na ukilinganisha na utambulisho ambao yeye Diamond Platnumz alikuwa amemtambulisha JONIJOO wakati anaenda 88.9 Wasafi FM pamoja na Wasafi Media katika zaidi ya mchakato ambao unaweza kuzungumzwa. Sio mbaya na wala haileti ubaya, kwa sababu binadamu tumeumbwa na tamaa, binadamu tumeumbwa na namna ya kuweza kufikiria usahihi ama kufikiria zaidi ya kila ambacho wewe mwenzako anakuwa amekifanya. That's why maneno ukiyasikia pia huwezi kuwa unashangaa katika namna moja ama nyingine. Na JONIJOO alikuwa ni presenter wa kwanza kabisa kuweza kupata shavu la kuweza kuwa signed kwenye kituo cha Wasafi Media kama presenter mkubwa ambaye alikuwa anafahamika kwa urahisi zaidi kutokea kituo cha Times FM Dar es Salaam. Na kumbuka back on the day JONIJOO alikuwa anafanya show ya Campus Vibe kuanzia majira ya saa 2 usiku mpaka 4 za usiku pale ndani ya Times FM Dar es Salaam. So story ambazo zilikuwa zinazungumza na hiyo, na hii ndio inatajwa kuwa ni moja kati ya story ambazo zimesababisha hadi show ya Block 89 kutokwenda hewani kwa zaidi ya siku 3 kupitia 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam. So jamaa is like kama alikuwa ametikisa kiberiti hivi, na taarifa za ndani zinaeleza kwamba baada ya JONIJOO kuonekana kama ametikisa kiberiti hivi na kuzingua na kuhitaji kuondoka ndani ya Wasafi Media, uongozi ukasema hapana, ukakaa naye kwa ajili ya kuweza kujadili baadhi ya mambo na wakajadili wakayamaliza, and final mshikaji akaendelea kuwepo ndani ya Wasafi Media mpaka sasa hivi, licha kuwa hakuna taarifa elekezi ambayo inazungumza kuhusiana na kurejea kwa show ya Block 89, ni lini itarejea katika sehemu ya kile ambacho alikifanya. Na ndio maana hata kwenye tag kwenye Instagram account ya JONIJOO wakati wa utambulisho wa show ya The Switch ambayo inaongozwa na Lil Ommy, ukipita vizuri kwenye Instagram account yake aliposti kama sehemu ya team tu, kwa sababu ni lazima uposti kwenye Instagram ili mambo yaweze kukaa vizuri. Alichukua short video kuweza kuposti ujio wa show hiyo mpya na akasema kwamba taa zimewaka kishua kabisa, washtue wana tukae kitaalamu, akatag Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, then aka hashtag wahuni sio watu wazuri, kizazi jeuri, lock 9. Watu wakawa wanahoji kwa nini JONIJOO is like kama hakuweza kuwatag presenters wa show husika kama ambavyo wengine walikuwa wamefanya, yani kutokea ndani ya Wasafi Media. It seemed like kuna kitu ambacho hakiko sawa pamoja yeye na nini, au hakufurahishwa na the moment namna ambavyo washikaji wameweza kupata utambulisho ukilinganisha na yeye namna ambavyo alikuwa ametambulishwa back on the day. Ndio maana akaona ni busara pengine kutumia a short clip au a short post na kuposti katika namna ya kitofauti zaidi na wengine ukiwalinganisha na timu wengine ambao kutokea Wasafi Media walivyokuwa wamepost kwenye Instagram zao. Sawa, tuna guess, lakini ukweli unaweza ukawa upo na utowekwa wazi. Mpaka sasa hivi nafikiri moja kati ya vitu ambavyo vinaumiza kichwa hasa management ya WCB ni utofauti kati ya show ya The Switch pamoja na Block 89 kupitia Wasafi Media. Ukitizama Block 89, aina ya maudhui ambayo yametambulishwa pia na show ya The Switch is like kama kuna mfanano wa zaidi ya asilimia 70 kwa aina ya content ambayo inaendelea kuwepo. Utofauti utakuwepo ni kwamba interviews ambazo zinafanywa na Lil Ommy hauwezi ukalinganisha pengine na presenters wengine wote wa kibongo, hasa kwenye eneo la burudani, namna ambavyo mshikaji amekuwa akipambana kwenye kutengeneza hadhi ya interview, si ndio? Lakini the interviews ambazo zinafanywa na watu wengine kama JONIJOO naye ana upekee wake pia kwenye mchakato wa kuweza kufanya interview. That's how kuna watu wengi sana ambao wanaonekana kama kuweza kutofautisha aina ya maudhui ya Block 89 pamoja na The Switch, na inaweza ikawa ni ngumu sana kuweza kutenganisha katika eneo hilo. That's how kumekuwepo na ugumu wa kuweza kuiendeleza Block 89 kutokana na aina ya content ambayo watu wanahitaji. Watu wengine wanasema hawafurahishwi na aina ya utangazaji wa watangazaji ambao wanatangaza kwenye show ya Block 89 kwa sababu wameonekana kutumia usela mwingi sana, yani ujana jana mwingi sana, ukilinganisha pia mazingira ya usiku ni mazingira ambayo msikilizaji anasikiliza. Unaweza ukasikilizwa na mtu mzima, unaweza ukasikilizwa na kijana, unaweza ukasikilizwa na mtoto na mtu wa rika lolote tu ambaye anaweza akakusikiliza. That's how wengine wanasema it seems like kama kuna mambo mengine hivyo. So story inasema kwamba jamaa alitishia kuweza kuondoka ndani ya Wasafi Media, lakini uongozi ukasema ah, JONIJOO usitutanie wewe. Wakakaa naye chini kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye and final mazungumzo akakaa fresh na kila kitu kimeendelea. Swali linabaki, nini hasa ambacho kitaitofautisha kati ya show ya The Switch pamoja na show ya Block 89 usiku? Mimi nilikuwa na shauri, by the way, Wasafi Media wana mpango wa kuweza kuiswitch Block 9 ikawa ni show is like kama ya mbele, kama ambavyo tunashuhudia kipindi cha The Clues ambacho kinaongozwa na Mnyamwezi pia King Smash ambaye anafanya vizuri pia kwenye mchakato wa uendeshaji wa show ya The Cruise, ambayo ni show ambayo inahusisha ngoma za mbele tu na stories za mbele tu, yani hakuna stories za kibongo pale zaidi ya kuhusisha story za nje ya mipaka ya Tanzania. Wanaweza wakafanya hivyo kwa sababu ni ngumu sana kupata content ya kitofauti zaidi ambayo inaweza ikaja ikawa implemented na mazingira mengine yakawa yanaendelea kuzungumza. Wewe unafikiri usahihi wa hiki ambacho kinazungumza na story ambazo zinazungumza kuhusiana na kutokuwepo hewani kwa show ya Block 89, kuhusishwa kwa JONIJOO kuondoka Wasafi FM, unafikiri kwako inazungumza nini? Hebu niachie comment yako hapo chini kwenye comment section, na unaweza ukaniambia chochote kuhusiana na utofauti wa kile ambacho unakidhania kinapaswa kuweza kuwekwa kwenye show ya Block 89 pale majira ya usiku kupitia 88.9 Wasafi FM. Yo, mimi ni Mpapuki, usisahau kusubscribe, kucomment, ku